Mwanzo kabisa tunaanza sasa hivi tuko kwenye 5G tunaelekea 6G. Kwa hiyo hapa tunasema sana sana ni kutumia tu principle, precautionary principle. Simu kama hakuna ulazima sana kuitumia basi pia tunakataza kama ni simu basi unalala unapenda unalala na simu.
Jamani, sikilizeni jamani.
Simu unalala nayo na chini ya mto ili labda mtu asije akaikwapua au siri zile unalala nayo hivi.
Eh,
Utasema hiyo pia sio nzuri, kwa sababu wakati umelala na simu yenyewe inaendelea kuwasiliana na minara, inatoa signals, inapokea na kutoa. Kwa hiyo ukiwa umelala unakuta unapata ile pattern ya usingizi inapotea, unakuwa unalala usingizi wa
hasa na sisi wamama tunaouza vitu sokoni tuna vile
vyote hivi tunasema kama hakuna ulazima, hakutakiwi kuweka simu sehemu ya muhimu, ikae pembeni.
eh,
Kama unafika nyumbani ukisha kuzidi basi fika.
saa saa kama hiyo.
Hasa sana kuna saa ambazo kwa kweli wameweka kiasi kidogo cha urani vile vinavyong'aa kidogo, lakini bado pia mambo
Hiyo ya haina shida. Haya bwana, tunashukuru sana kwa elimu jamani, na nyinyi si mmenufaika huko?
Kabisa.
Haya, kama mna swali mnaweza kuuliza tu, kama kuna mwenye swali,
Kwa hiyo
maana ili banda linawahusu sana. Unataka
sasa inapotokea pia majanga au tunapoenda kupima vyanzo vya mionzi kama ilivyosema, kuna vifaa ambavyo tunatumia kutambua. Sasa kuna wakati unaenda unatambua, unaona kama chanzo cha mionzi labda hujui uko wapi, inaweza kuathiri kiasi gani. Kuna mita ndogo ndogo kama hizi, hapo kuna chanzo kidogo cha mionzi, sio kikali, ndio maana hausikii, lakini ikisogea sogelea zaidi, kwa hiyo mionzi haionekani, lakini mpaka kwa hiyo kuna vile ambavyo tunasema ni vikali. Sasa inabidi upime wewe, kama unatakiwa, sisi kama watafiti au mainspekta tunapoenda kufanya kazi na sisi tunasema kuna njia tatu ya kujikinga.
Ukiwa mbali.
Pima kamera ya mwandishi wa habari.
Hii ni detector, hii yenyewe inatambua eneo ambalo lina mionzi. Kama chanzo cha mionzi ni kikavu au kiko juu ya dari au ya paa, tunatumia kupima. Kwa hiyo hii unairefusha mpaka unahakikisha inafika, unasogelea kile chanzo cha mionzi, unapima, alafu unatambua kwamba hapa activity ya hiki chanzo ni kubwa kiasi gani. Lakini pia kuna vyanzo vya mionzi kama kimepotea na tunatakiwa kitafute, tunatumia mita kama hiyo. Ukishakitambua, kuna vifaa maalum pia kwa ajili ya kwenda kushikia. Kama chanzo chenyewe cha mionzi, kuna uwezekano ukashika ili usishike kwa mkono, inabidi ukishike vifaa maalum kwa ajili ya kuhifadhia ili kufunga au kusafirisha.
Sawa, tunashukuru kwa elimu.
Lakini pia vifaa vingine kama matirio ambayo ni madini ya risasi ni mizito, au mtaalamu anakuwa analivaa. Kwa hiyo mtaalamu anapokea kiasi fulani cha mionzi anapofanya kazi, lakini pia tunatakiwa tubadilishane kama chanzo cha mionzi ni kikubwa, mmoja anaweza kavaa akaenda sekunde 2 kama ni kubeba, atabeba kwa sekunde labda dakika 1, anaachia, mwenzako anakuja atabeba tena dakika 2, ataachia mpaka tunarudisha. Hiyo sasa ikitokea majanga.